Kwa kumpata mwamba mwenye timu yake. Nipo naye hapa, tunamuita sijui tumuite Gamondi au Pep Guardiola mnene au Pep Guardiola medium, kocha wa FC Congo. Kocha, karibu sana na asante sana kwa kuchukua muda wako kuongea na sisi. Kwanza acha nikupe hongera kwa ushindi wa pili katika mechi ya UPSL. Una nini la kutuambia kwanza katika hizi mechi mbili ambazo tumetoka kuzishuhudia, umeondoka na ushindi mnene sana?
Kwanza nishukuru kwa kunipa nafasi ya kuja kupiga story na nyie. Ya cha msingi ni kwamba vijana wanafanya kazi, wanafanya kazi kuanzia mazoezi, wanafanya vizuri, na pia kile kitu ambacho tunakitaka sisi naona wanakuja kukionyesha kwenye game. Hizi game mbili tumepata ushindi mzuri, lakini bado kazi inaendelea. So kwa sasa hivi sijaridhika sana kwa sababu nataka matokeo kila siku, lakini so far so good, vijana wanafanya kazi. Yale ambayo tunafanya zoezini ndio wanakuja kuyaona, wanakuja kuimplement katika hizi game zetu, so ndio hivyo.
Kocha, kipindi cha kwanza tuliona kama vile mlihangaika sana kwa kujaribu kumfungua mpinzani mwenzako. Kitu gani ambacho uliona kilichokuwa kinawasumbua zaidi kwa kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza ndio tulisumbuka kuwafungua kwa sababu ball movement kwanza yetu ilikuwa ipo slow. Tukifika kwenye box lao tulikuwa naenda taratibu na unahitaji movement. Movement zilikuwa hazipo, na wenyewe walikuwa wapandi, so tulipata shida kidogo, lakini kipindi cha pili tulivyo adjust, nadhani nyinyi wenyewe mliona tu walivyofunguka na Mungu akasaidia tukapata matokeo mazuri.
Sawa, tunashukuru sana. Na swali la mwisho kocha, labda niulize kitu gani tutegemee kwa mechi inayofuata, na kwa kuongezea hapo, kwa wale watoto ambao wanaona watoto wenzio wanafanya vizuri katika kitu kama hichi, ushauri upi unawapa wao ili na wenyewe waje kujiunga na FC Congo AZ?
Mechi ijayo tunachotaka ni ushindi, ushindi ndio tunataka. Na wale vijana ambao hawajapata nafasi ya kucheza hao wana nia ya kujiunga na FC Congo, waje tu waonyeshe talent yao, waonyeshe uwezo wao. Milango iko wazi, tunakubali kila aina ya mchezaji waje wakompiti na wenzao. So milango bado ipo wazi, tunakaribisha kila aina ya mchezaji ambaye anataka kujiunga na sisi na pia ajitahidi pia mazoezini na aonyeshe kile kiwango ambacho anacho au talent ambayo anayo. So milango iko wazi, waje tu.
Nikizani mmesikia kocha anasema milango ipo wazi. Kama unajua una talent yako, basi huu ndo muda wako wa kuja kupambana na vijana wenzio. Wanakuambia wanapiga mazoezi ni Jumatatu hadi Ijumaa, wikendi tupo kwenye lab. Basi ngoja niwashukuru kwa kipindi hichi chetu. Ni mimi Mwana Mamba aka Big Nasty 47. Asanteni.